Naheshimu huyo mwanamke wako licha amenichokoza, lakini mimi mwenyewe sijasema anything evil about him, so stop.
Why not?
Because you killed my child.
What do you mean I killed your child?
You killed my child, Vicky.
That was an accident.
You know it, that's not an accident.
For Christ's sake, it was down.
Sasa unajifanya mpole like someone hawezi nipiga. So ndio ulinipiga. Mbona sasa unakunja mkono just because unajua tuko kwa kamera, si ndio? Mbona usishow? Show your reality, Victor. Jionyeshe.
They know my reality. They know.
Jionyeshe. Mbona sasa unaficha? Nashangaa sasa nakwanga nimekula kofi. Saizi nashangaa. Just because tuko kwa kamera.
Very simple, bro.
Aha.
Sawa.
M-Pesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa umeweka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah. Eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Account number.
Inajileta, eka namba yako, bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit nakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza, bro, hata kama unatumia Telcom, don't worry, iko hapo.
Aha.
Hivyo tu.
Kumbe ni rahisi hivyo tu.
Ah, bro.
Ah. Sio. Tuke. Ah.
Kwa ameisha.
Child.
It was an accident. And that's the main reason I didn't want to involve you in this Michelle stories. Okay?
So kusema Michelle unanipoint. Mimi ni Michelle.
Look at this guy. What is this guy even doing here?
Kumbe alikuwa na shida.
What is this? I'm lacking words. What are you doing here? Unafanya nini hapa?
Ask your wife.
Unafanya nini hapa? I ask my wife.
Nilimuita.
No.
Why?
Because that's not your business.
Why would... First of all, kwanza, you came to Jay without telling me. You just came.
Is it a must nikwambie? Because every time hadi wewe ukifanya vitu zako ulikuwa unaniambia. It's not a must.
I'm his wife, I'm his wife, and you're not telling me anything.
Mbona nikwambie?
Seriously?
Ukichukua step ya kuja hapa uliniambia anything? Huh?
You are still healing. Eish.
Tuenda mkae chini.
Oh, sasa saizi unajua.
Even if you say I'm arrogant, I'm rude, I still have a heart, okay?
Sasa saizi unajua like I was still healing. Na mbona unataka kuniletea saizi mtoto?
I didn't want to bring you into this.
Huh?
Listen.
Kama unajua bado I'm healing, mbona unataka kuniletea mtoto saizi?
Okay. If you can recall what I said, director. I said for now, I just want to be in part of the baby's life, okay? Nataka kuwa part ya maisha ya Michelle. You understand? Si kusema kwa nataka kumchukua. I know this guy has been talking bullshit here. Ati siwezi peana Michelle ni hivyo ndo naongeanga anyway. I just said I want to be in her life.
Let me tell you.
Part of her life. I'm not talking to you.
No.
Just shut up.
Okay, sawa. Sawa.
Okay?
No, you not. You don't have the right to tell me.
I'm not talking to you. I'm not talking to you.
Kwani who are you?
No.
Who do you think you are?
You know me. Do I must introduce myself again?
Kwani wewe ni nani?
You know me.
Yeah? Settle your issues first, tukae chini we talk about Michelle.
Okay, what are you doing here in amidst of my issues?
Ask your wife.
What?
Auliza bibi yako why I'm here.
So women are calling and you just come running because someone else has called you a woman.
Settle your problem. Malizana na shida yako kwanza and then we talk.
I said kuna gumbaru somewhere. This guy is not thinking. Definitely. Bibi tu mtu anakuita wewe. You just agree.
Even you don't have respect over your wife.
Sikia.
Your wife is speaking to you.
Hungenitangulia hapa kwanza.
She's speaking to you.
Hungenitangulia hapa. I should have read first. Then maybe you come later.
Wacha simkae chini. Mnamezea damu.
Atutumie makali yako kukaa chini.
Damu yangu inaisha.
Siishe.
Kwanza first of all tumekuja hapa kusolve. Hata pesa za Michelle kutumika ni mimi nitakuwa natuma, not you.
Jay, can these people sit down?
If you want peace, then itakuwa hivyo.
So you can take care of my kid. She can take care of my kid. Anajifanya hapa. Technically be taking care of my kid. Ati mimi nitakuwa natuma.
Then you will know no peace. Huh?
Okay, guys.
That is my everyday bread.
Okay.
No peace.
Hii story yote tunaweza ongea. Tukae tu chini tuongee.
Wakae chini.
Tuongee.
I'm not sitting down.
Tafadhali madam, kae.
I'm talking to my husband. Don't
Okay, talk.
I'm not sitting down.
interfere. Tunajaribu kusolve hapo, uniambia tukae chini.
First of all,
Si tukae chini basi.
I'm talking to my husband.
That's why mko kwangu.
It doesn't matter.
That's why mko kwangu. Kaeni chini, tukae chini tuongee, tu discuss hii maneno yote.
You know, I never knew. Not even a single day did I knew. Vika wana shida.
did I know? Not did I knew. Where is your grammar, my friend?
Ni sawa. Ni sawa ikwe new you know. We are not hapa tuko kwa class.
Look at this guy.
But let me tell you one thing.
Don't tell me anything. As a matter of fact, inuka tu toke when.
We laugh last laugh the best.
And you're laughing right now.
Cheka wa mwiso, ucheka sana.
And you're laughing right now.
My friend, sit down.
Na ukiangalia macho za Michelle zinakaa hivi.
You know I'm not
Sasa unajaribu, what are you trying?
You.
Unanitajia pa Michelle tena?
I'm not okay, she's my kid.
Huh?
She's my kid.
Hata kama unaniambia niko katika harakati ya kupona alafu unasema nini?
Okay, you'll be sending you've said
Huh?
Jay, watu wakae chini
Hiyo ni kiburi.
okay.
bwana.
No.
Just because I don't have your child.
No.
Huh?
Mm-mm. I didn't say that.
Kumbe unakuwa muoga.
I didn't say okay.
Kolo.
You know.
This is my wife, okay?
Kolo acha. Tafadhali.
Sawa.
Tafadhali.
You know.
Kolo acha.
Look, look, look. Look at this guy. Mimi kwanza sijui, I am blaming you right now. You should not have allowed this guy to akuja hapa mbele yangu.
So, kwa shida zangu, no, no, kwa shida.
I am not talking to you. Just shut up. Shut up.
Okay, you want to fight me. Malizana na bibi yako kwanza.
I said you shut up. I said you shut up.
Look at this. You know, so kwa shida zangu nataka come. Si ndio? When I was handling my problems, you are
I said
Nyamaza. Hata mimi niko hapa kuongea na Vicky. Hiyo pasi imeisha.
Haya, nipige basi.
I'm here to talk with Vicky. We nyamaza.
Nipige basi.
Okay, hii ni sawa.
At least someone's wife is defending her husband.
Tafadhali.
Huko alikuwa anakuangalia tu hapo.
Tafadhali cheki. Mnajaribu, kuna kazi yangu inafanyika hapa, tafadhali.
Mjana siwaelewe hawa watu.
Kaa chini. Madam, ulikuja hapa tu kesi yako.
No.
Ulikuja hapa tu solve kesi yako.
Tutasolve kama
Kaa chini tu solve. Kama unasikia unaweza ongea na bwanako, mnaishingi pamoja, mnaweza enda mkasolve kwenu nje. Sawa, but at this point mko kwangu.
Alafu wewe unapigiwa tu simu, you don't tell me that my wife has called you and tell me blah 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 that she's coming to your show.
Tafadhali.
Wewe unamruhusu tu anakaa.
Okay. Reason ya usiku kuambia.
Na wewe ukikuja huku ukimpigia uliniambia don't stop me. It's time for you to listen to me. You shut up and listen to me. Hapana, nimekuwa nikikusikiliza but not anymore.
Someone is raising her voice at me.
And what will you do?
Hey.
Nimekwambia this time around you will listen to me.
Hey. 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 Not here.
Listen to her.
Not here.
Listen to her. She's your wife.
Just speak your language, Kiswahili. Utajiuma bure.
She is your wife. Listen to her.
I know that.
Haya, anakuambia umsikize.
Yeah, I know that.
Msikizeni.
So you should have told me. Hata angekuja hiyo time you told me akuje, nimempatia permission. Okay, go.
Okay.
But you just hey!
And then Jay unasema no. Okay, you want to fight me.
What's the problem with this guy?
No, you want to fight me. No, me I can't accept. No, mimi siwezi kubali.
We are just the three of us talking. You are invisible, my friend. Just stay invisible. Eish, look at this guy.
Invisible. Sasa unaongelesha mtu ako invisible.
You are black, you are invisible. Just sit down.
Ni sawa.
Sit down.
Better you go brown.
Kelele tu ndio mingi hapa. Shut up.
Brown you are. Better you.
Shut up. Shut up kabisa.
Endelea kuwa brown. Yeah.
You should have told me, my friend. You should have told me.
Reason si kukwambia, this is my profession.
Hivi ndio watu wa brown wanakuwa na kiburi.
No. Listen, listen, this is my job.
Hey.
Na nilijua kabisa nitaka ukuje muongee pamoja kwa sababu alisema inaweza kuwa tricky kwako kukuja ukisikia ako hapa. Unaona?
Definitely. So she knows amenikosea.
But pia yeye nimesikia siku yenye alitoka hapa, uli nini? Ulimkosea pia.
Kumkosea aje?
Ulimfukuza. So pia kuna right.
Sikumfukuza, alienda. Obviously, so I should have welcomed her with a hug. Eh? Thank you for coming from Director J without telling me. Bullshit. Definitely, I should have been mad. And I was. Definitely. This is washing our dirty linen in public. I never ever for once mentioned.
Wait, stop it. You started all.
Okay,
Wacha nikwambie, wewe ndio ulete hiyo ujinga. Hmm? Ukikuja hapa ukijibrag venye sijui nini, wewe ndio uko na nguvu za kiume. Ulikuwa unafikiria na mimi nitasikiaje? Hmm? Ulikuwa unafikiria na mimi nitasikiaje?
See, I proved that to you. Ama sina.
So you're just a sperm donor.
Shut up. Shut up.
Wala huyu sperm donor tu kwa watu wengine lakini kwake imemshinda.
Okay? So you gave her the baby that was miscarriage, ndio?
I know, settle ya nini, tukae chini tuongee.
Okay, I'm settling my issue, but you're just coming in.
Ah, settle. Musettle. Settle. I'm here waiting.
Hebu niambie Vicky. Uliua mtoto wangu maksudi just because you knew uko na mtoto mwingine.
Yeah. So, you didn't tell that to your parents, but you can broadcast that to everyone around here.
Huh? Just tell me. Because I'm tired. Nimechoka kuficha tena.
Yaani wewe sasa unataka kuwa mtoto wangu.
Huh? Nimechoka kuficha. Huh?
Unataka uchukue mtoto wangu uende wewe pia, si ndio?
Do you have a kid?
Okay.
Have you ever sired any kid in this world? Shut up.
That's insult. That's an insult.
When parents are speaking, my friend, shut up.
Hiyo ni insult.
Fathers are speaking.
Unaona like hii nini confidence uko nayo ulifanya hivyo kimakusudi Vicky. You killed my child kimakusudi. Why did you do that? Huh? Ungekataa kulia ningelea. Mbona uliniulia mtoto?
Jibu.
Huh? Mbona uliniulia mtoto Vicky? I'm talking to you. Nini ni mbaya na wewe? Huh?
Calm down.
Uliniulia mtoto kwa nini?
Calm down.
Calm down. Huh? Kwa sababu una furaha. Because you have another kid. Nini ni mbaya na wewe? Huh? Ulinifanyia hivyo kwa nini Vicky?
Calm down.
Huh?
Okay?
Mbona ulinifanyia hivyo?
Calm down.
Hmm?
Okay, sit down.
Alafu unaniambia hapa mambo na mtoto.
Just sit down. Just sit down. Just sit down.
Huh?
Sit down. Okay? Calm down.
Vicky niambie, why did you do that?
Calm down.
Michelle bado anakuja kuishi na sisi?
You know it was an accident, okay?
Huh? Accident ulifanya kimakusudi. Huh? Ulijua niko na ball, lakini ulifanya nini?
It was an accident, okay?
Msiniambia upuzi. Hiyo ni upuzi unaniambia. Unaniambia upuzi.
So you could not confront me in the house, unanikuja kunifront huku mbele ya kamera.
Hey, na hukuja hapa mbele ya kamera kuhusu hao mimi hata sitaki kuziongelea hao mavitu zako na mabibi za watu.
I did not.
Hiyo ndio kazi yako. Hmm? Kulala na mabibi za watu ukiwapea mimba. Ni wangapi wako na mimba yako saa hizi? Hmm? Nimekuvumilia just because I want my husband back. Lakini unafanya nini? I'm fighting for us. Lakini unafanya nini?
Okay, nimekuchokesha ama? Is that what you're saying?
I'm tired with your behavior. Nimechoka Vicky.
Hey.
Hey.
Victor.
So, you tired of my behavior?
Okay.
This is who I am since we met. Na umekaa hiyo miaka yote with this still behavior. Ama I was different when you were.
Ulikuwa different. Ulikuwa different. Kutoka historia ya Michelle umekuwa ukinifanyia nini? I'm a trash to you. Si mimi si kitu kwako. Huh? Kwa sababu unataka mama Michelle.
Okay, madam.
Huh?
Najua uko na hasira. Sawa? Na mimi nimejaribu juu chini, Victor. Okay, whatever happened, this is your hii ni boma yako.
I'm trying to be calm.
Madam, Victor, tafadhali kaa chini. Kaa chini tu tafadhali kaa.
Kaa kwanza. Just sit down, okay?
Haya, kaa.
Sit down.
Hata sijui mbona saizi unajifanya mpole.
Wewe ndo ulikuja
Sit down.
Saizi unajifanya mpole like someone hawezi nipiga. So ndio ulinipiga. Mbona saizi unakunja mkono just because unajua tuko kwa kamera, si ndio? Mbona usishow? Hmm? Show your reality, Victor. Hmm? Jionyeshe.
They know my reality. They know.
Jionyeshe. Mbona saizi unaficha? Nashangaa saizi nakwanga nimekula kofi. Saizi nashangaa. Hmm? Just because tuko kwa kamera unataka kuonyesha how good you are, si ndio? Hmm?
They know me.
Hapana, unataka mimi nikuwe sasa mtu mbaya hapa. Hmm?
Okay.
Sijasema nataka ukuwe mbaya. Okay? Just sit down, okay?
Madam, kaa chini tuongee. Kaa chini, please. Kaa chini. Yeah. Bwana Vicky, kaa tafadhali. Kaa. Tafadhali.
Hey.
Karibia tu hivi juu ya light.
Walimwengu.
Tafadhali. Karibia tu kidogo. Yeah.
Kumbuka kwa mpole. Walimwengu. You know,
You shut up. Tuko hapa mimi na Victor. Shut up please.
Haya. Sawa. Victor, in this case, bro, kando na kukuita hapa, uko na kesi hapa.
Why do you call me here?
My dear friend, huyu ni bibi yako. Sawa? Na zile vitu zenye mnaendelesha pale ndani zinahusiana na mtoto wa Collins. Sawa? Na mimi kama mwenye nimesimamia hii kesi niko na right ya kutaka kujua baba ambaye anaenda kukaa na huyu mtoto anakaaje.
Good. Oh, umeshasema baba yako, baba yake ni Collins. And that's final. He's not the father. In front of him. You're not going to take Michelle to our house. Hatutaishi na yeye.
Okay. Won't we have a child of our own then? That's a question.
You killed our child. Alafu unaniambia nini? So ndio uliua.
Okay, ndo nimekuuliza. Are you tired of me? That's what I asked you.
I'm tired of your behaviors.
You're not coming in clear. You know why? Nimekuuliza tu swali sahi. Okay, you had a miscarriage. And I said, That was an accident. And I apologize. Unasikia? You know I did, okay? And you said umenisamehe. So even if this issue ina catalyze your story.
Kwa sababu wewe ndio umenichimba. Hapana, mbona huku ni
Okay, I'm still talking, okay? I'm still talking. Hata najua hii issue ndio ina catalyze your story. That's why I did not want to bring you in this. Kabisa, kabisa. I kept you anonymous.
Ukaamua sasa kamera ndo zitafanya.
No. This guy called me.
Ungefanya
Si kujileta hapa. This guy called me.
hata kama ukakubali kamera ziashwe, ulikubali just because ulikuwa unataka tu ulimwengu yote ijue.
Nilikuwa sikia. Nilikuwa naona hizi story. You see, I was seeing these issues going on. Kabisa niliona. Viki, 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 Viki. See, I know trees, I know everyone. Naona. So, mimi nikaamua nitakaa kando. I ignored the stories until this guy called me. Severally. Mpaka nikaamua, let me grace his show at least hata kama ni solve issue ishe for once. Unaona? And I said to this guy, hata nakumbuka. I said I just want to be part of Michelle's life. Si kusema nataka kumleta kwangu this instant. I didn't say that. So whatever that guy behind there is feeding you, anaongea tu upuuzi hapa.
So sasa hiyo unaweza explain. Mimi nilijua okay, sawa. Malizeni story yenu, sitaki kuingilia.
Hata Simba Marara anakuanga mpole kwa simba jike. Unasikia? Ile simba inangurumanga huko nje.
Oh. Haya sawa.
Iko na mahali inaenda inapoa inatulia.
Endelea kuwa mpole kwa bibi yako tusikie.
Unasikia?
But no, I'm not going kwani no.
But what? Shut up. No, stay out of this. Kabisa. In fact, kwanza unafaa this guy anafaa kuwa ametoka.
Tumekuja hapa nimeitwa na bibi yake. Imagine bibi yako na ameniita. So I've come amekam kusema mtoto azipewe wewe.
So check it. Don't repeat, Sikia. Usirudie statement tena. Sawa?
Okay, sawa.
With all due respect nakwambia, don't repeat that statement to me again.
Na nikirepeat.
Ti bibi yako ndiye
Nikirepeat.
Okay, try me.
Bibi yako amenialika hapa.
Ah, Kolo, achana nayo.
This guy is provoking me.
Tafadhali.
And uliamua like unasema like now unajifanya like uko so caring. Hukutaka kuniumiza. Coming in front of cameras kusema your story venye uko na mtoto so much confident. Alafu ukuja kuniambia? Ulikuwa unajua hizi vitu zitaenda sijui mtandaoni, lakini ukuja kuniambia madharau nione nitafanya. That's what ulikuwa unasema, nitafanya nini? Siwezi fanya kitu.
Nilisikia nikisema.
No, yeah, pengine ni hivyo ulikuwa unafikiria just because hukuniambia.
Okay, obvious this is the internet. Okay, this is the internet, sawa. Definitely ungekaa mtu kujua anyway. Maybe I was lacking the words to tell you this.
Na mbona
You understand? Kulingana na situation nimepitia. Nimekwambia hata kama mimi nasemanga mimi sijui niko aje, I still have a heart. Eh? I still care, unaona? Na hiyo damage yote mimi ndo nimecause, unaona? Niko na conscience pia. Nafaa kujua.
hizo miaka 5 zote haujai niambia uko na mtoto?
Nimejua, eish. I just found out a few months ago.
Wewe ukilala na wanawake huko nje, huko unajua result inakuanga gani?
So you've never been with anyone before me. That's what you're trying to say. You are judging me right now because of sleeping with other women before we met. Unaweza nijudge saizi.
Hata sijui ni wangapi wako na watoto wako huko nje.
Hauko na mtu mwingine nani before me.
Stop bringing my story. Hapana. Wacha kuachana na mastori zangu. Tuko hapa mimi na wewe.
Kwani si ndio wewe na stories zako si pia zitajileta hapa. You know you're trying to blame me, nime na wanawake huko before, na it was before even we even met. You're trying to unanijudge, unaniblame as if ukuwa na mtu before. I thought you were smart. Fikiria kabla uongee. Sawa? And still umenikosea kukuja hapa bila kuniambia.
Juu naambilikanga.
At least hata ungeniambia hata kama niko text, I'm going to Director J. At least umetoka ndio umeenda, I can't reach you. Unaona? Uniambie tu kama at least nikaange nikijua, you see?
Wewe hadi unajua niko wapi saizi? Unajua nakaa wapi? Kutoka nitoke huko home. Unajua niko wapi?
Ukienda ghost mode, umeenda ghost mode.
Alafu
You're not picking any of my calls, ureturn text zangu, nitajuaje?
I won't niambie niko usunge text.
Haven't I? But si unaziangalia unaziignore. I've tried
Mimi kuna kitu unaniambia hapa.
to reach you, but wewe umeni ghost. Kabisa. Seriously, hapo unaniambia ati najua na mimi nitajua aje? How would I know? Hata sister yako nilimpigia akaniambia wa huko huko. So I don't know kabisa, hata sijui uko upande gani. Kwenu nimejaribu kukutafuta. No way. Nitajua aje uko wapi? Seriously. At Alafu unakuja kuosha dirty linen in public hapa. Seriously?
You started it all.
No.
Ulianza.
I was just being, nilikuwa na my part. Nilikuwa hata kama mimi najichafua, I was jichafuring my part. Peke yangu, dirtifying myself. Sikuwa na kuinvolve kabisa. I never ever involved you kabisa.
Ah, unasema kujichafua.
Jichafu, jifiche.
Hiyo kujichafua, mimi ndo siaibiki.
Hiyo ango.
Huh? Watu wanaona.
Okay, na alikuwa nakujua.
Huh?
Wenye walikuwa nakujua, sikatai.
Even my friends wenye wanaona. Huh?
A few people wanakujua ni sawa.
Hiyo ni nini?
Unaona? Basi sikutaka kukulita. I didn't kabisa. But so umechukua hiyo mantle yourself. Iron Lady ukajileta. So unataka kufinish what I started. Mimi nitaenda nikuachie basi.
Haya, niachie.
Mbona unaogopa aibu? Anaogopa aibu.
So utoe this guy hapa.
No. Until to settle.
Okay. What is his role here right now?
Okay. Okay.
We Kolo, just name your price. Vicky atoe hiyo pesa. Wewe ndio utalea huyo mtoto siku zote. And that's fine.
No, and I'm going to repeat that again. I said, and I'm going to repeat it again. Mimi sijaambia mtu akuja ni anisaidie kulea mtoto. I was doing it and I will continue doing it the way I used to. And I never did it to be compensated. That's clear. Hata ukikuja na mabilioni ngapi? Yes. Ibuja kishakuja na bilioni, yes. That is now it's cutting ties with me and the baby. I don't need any money. The way we used to struggle and
So the ties can be.
who don't know? Nani akujui? Wewe si utakuja, oh, silishakupea pesa yako.
Ah, no. I thought you were confident.
I'm not here. Let me tell you.
I thought you were confident.
Let me tell you.
I thought you were confident umelea the baby from akiwa mdogo, akiwa infant.
See, I am confident.
I thought umebond na yeye. I thought making an unbreakable bond. Now unasema ati uko afraid bond za
Ah, kwani hujaiona mtu, hajaiona watu wakinini, akisopishwa. Oh, wewe angalia, usifanye nikuwe ni stammerer kidogo. Hujaiona
Unajaribu kuongea lugha huwezi ongea. Ongea tu Kiswahili.
Tafadhali, guys.
kwani because ulienda shule kidogo sasa unakuja kutubrag bro.
Guys.
Si kidogo, my friend. Kidogo ni wewe.
So you think I can't speak?
Kwanza by the way toka. Tutoke this guy atoke aende.
Nitoke ya nini? Ya nini?
Sijui mbona role yake ni nini hapa?
Ask your wife.
Sawa, nishakuja mimi. I'm here.
Ask your wife.
I'm here.
Let her talk.
Haya,
Okay.
I'm here.
nilimuita na tumesha solve hii hapa. Vicky don't want to hear mambo na Michelle. Amesema ata take care of that child.
Nani alisema? Okay, so kama mmesolve, hata for 25 years I wasn't in yours.
Kwa miaka 8 huko kwa maisha yake. Haya, na hivyo ukae hivyo.
I was not in yours na sasa tuko pamoja. So what do you mean? For 25 years I've never been in her life. Na sasa tuko pamoja.
Please
Hata hujui mtoto alizaliwa wapi, hospitali ama nyumbani.
So
So venye hukujua hizo mambo zote, then hivyo wachana nayo.
hata wewe sijui. Hata wewe sijui. Hata wewe sijui ulizaliwa wapi. I don't know anything. Mimi uko nyuma kwako. Sijui. 25 years ukafika tukapatana. Previously sikuwa nakujua. So what are you saying? Na sasa tunaishi.
So you don't trust your wife?
Look at this guy.
No, no, unaongea vitu zingine.
What do you mean you say?
You don't trust your wife.
Unamaanisha nini? Okay, what do you mean I don't trust my wife?
Na nini unasema saa hii? Nini unasema? A beautiful lady like this bwana, unafaa umpe respect.
Sijakwambia unicomplimentie wife. Mimi si nini, I know that. Unajaribu kusema nini?
Then why mbona umuongeleshe uchafu hivyo? But respect your lady bana.
Unajaribu kusema nini?
Respect your lady.
So unanifundisha respect, ndio?
No, I'm not.
Kolo.
Yeah, anakwambia ukweli, anakwambia ukweli.
She's
I wish ungekuwa kama Kolo.
Respect there.
Look at this guy.
Ah, ningekuwa so lucky.
Very good. Yes.
Ah.
Okay, he's here. I can see you're definitely tired of me.
Hey.
He's here.
In this case, okay.
Ah. Unajua, no.
Una try. Unajaribu kusema nini?
Okay, I can never be him.
Huh?
You know that. So unataka mimi nianze I start to live a lie. Nianze kuishi character.
Aya, sasa ukisema ako hapa unajaribu kusema nini?
No. Cheki. I'm talking. Sawa. Unasikia?
Nimewasikiza.
Sima unakutusikiza.
Victor.
Mi this lady sijui amekuja kufanya, sijui amekuja kuamua. Okay. What is your motive of coming here? Ushasema ni unataka Kolo akae na Michelle. Sawa. Hiyo tumesikia. But kuna vitu zingine unaongezea hapa I don't understand kabisa.
Hizo mabivia zako mbaya. Hmm? Ndivyo umekuwa ukinitreat kwa hizo sijui ni miezi zilikuwa zinapita just because ulikuwa unajua uko na mtoto. Hmm?
Sikuwa najua.
They cannot talk. Okay, let us tusibehave kama sisi ni watoto wadogo. Hii argue nini? Iko hivi. Mimi sijakataa mtu usikuje kuona mtoto. But please, because for the sake of the baby, eh? Tusimharibie mambo na shule nini nini na hizo vitu zote.
Okay, mimi can I ask you something? Tushaona mimi na Michelle eye to eye.
Mimi
Nakuuliza swali. Mpaka saa hii tushaona na Michelle eye to eye. Tushaona naye?
na sijakukataza ukuje muone.
Bado. Sijakataa hujanikataza. But I know nikienda sasa kumnani nitakuwa na confused, you know?
Nimesema hata kama mnasemanga sijui mimi niko aje, I still care.
Now you are talking, you are talking, huh?
Unaona? Nimesema I still care, unaona? Na nikamwambia I won't, sitaonana na yeye before everything is at least umeanza hata umetake step ya kumintroduce hivi na hivi na hivi.
Eh.
Hivyo, unaona? Wewe ndio utafanya hivyo. Na nilisemanga hapa hivyo, you see? That's why sijatake sikia.
So you have agreed. Tukae na yeye.
Don't put words in my mouth, okay? Kitu nasema ni hii. I want to take this step by step, unaona? Na mimi I said here, si ati nitakuja kuchukua Michelle ati forcefully nikwambie lete. She's still 8 years. Unaona?
Now you are talking.
Na that's what I said before. I talked that before. Wacha kusema now I'm talking.
And that is what we have been saying. We are trying to say here.
Na ni nini?
Mimi sijui shida iko wapi.
What's the problem?
Na si ndio bibi yake amekuja, tuone vile inaanza aje, inaanza lini.
Muna
Hii kitu tunakuwa tunasema oh sijui nini. Tunataka kwanza hii kitu, the process.
So anamaanisha we cannot work together with him venye tulikuwa tunafanya before mpaka anaingiza.
No, who was nani ameita mwingine hapa?
Yenye unajaribu
Na unaambia unasema ndio maana bibi yako amekuja.
No, acha kuconfuse vitu.
So no, it's like mlikuwa mmeplan hizi vitu.
No. What?
tulikuwa tumeplan.
I don't know.
So you don't trust your wife. Your wife amekuja kunini tena siku hizi tuna sasa mimi nilikuwa na yeye akikuja.
Si alikuja hapa without kuniambia. So alafu tena ananiambia hata she wishes I was like Kolo. I'm me. Ama majina yangu ni Kolo. Ushaona majina yangu ni Collins mahali? Have you ever seen that?
Unaniambia tulikuwa tumepanga na Kolo.
Kila mtu ako na karakta yake. Hata umeniambia sasa you wish like I was like Kolo. Seriously, what do you mean by that? Nianze kuvaa karakta ya mtu mwingine, si ndio?
Unaamua aje? Yeah.
You saw me the way I was.
Because hivyo ndo ulikuwa before. Huh? Sasa hizi sijui nini mbaya na wewe. Unaamua aje?
Okay. In this case I guess Victor, wewe na boma yako kuna shida kidogo kwa sababu
Hiyo story ati And I would have solved this my own way, unaona?
ndio haina noma, hatujakata.
But akibidi why?
Hakuna hata mimi najua Victor najua kitu moja.
Alafu huku niambia.
Hakuna boma inanga maneno. Sawa? Whatever inaendelea kwa familia yako ni familia mingi zinapitia hivyo. Sawa, madam, hata nilikwambia hivyo from the word go.
Mimi mine is mine. Sijaribu kunicompare na wengine, hao ni shauri yao, wanajua what they are going through.
Yeah.
My family is mine.
But you have to accept one thing. Kama Victor unaweza your wife anaweza toka like sijui 3 days ama 4 days ama whatever days na hujamwambia ama hujamtafuta umrudishe.
At least hata kama yangu ni nani amekwambia sijamtafuta?
Alafu anasema tutasort.
Nani
Huyo si mtu
Amesema hivyo.
amekwambia sijamtafuta?
akalika chini.
Amesema hivyo mwenyewe. Not
Haukaliki.
Okay,
unless unipatie evidence.
Tunapata appetite.
nimekuuliza, are you tired of me? Mimi hiyo behavior unasema it's me. That's me. So umeamua kuja kuweka kitu clear kwa kamera. Speak.
Ninyi mkimaliza tukuje tuanze this process.
Process gani tutakuita process ikianza? Toka.
Okay, Kolo. Tafadhali. Kesi yenye iko hapa.
Sioni role ya huyu mtu hapa mimi.
Kesi iko hapa ni ya mtoto.
Ameitwa sawa, nimekuja.
Sawa.
Waende.
Bwana Collins, nataka usikizane na Victor kitu moja kuhusu mtoto peke yake.
So yeah, mi sitoki kama tujasikizana.
Hapo tu,
Tukizana mi natoka naenda.
sitaki maneno ingine. Hiyo tu peke yake. Nataka usemee, uambie huyu bwana hapa. Umwambie hivi na hivi na hivi na hivi kwa sababu kuna maneno yametokea hapa ndugu yangu. Na as far as ama as long as huyu mwanamke atakuwa pale na baby Michelle,
That's why nimeuliza, can she take care of my kid?
so ask her again.
Hey.